Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na kila ambacho mwanadada Nicole aliweza kuandika siku ya jana baada ya kuwa ametoka mahabusu, ambako Nicole alisema kwamba habari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema na mimi. Naomba sana tafadhali michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote vile zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindwi kufanya jambo. Lakini pia ilibidi utaratibu ufuatwe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa anahitaji mchango. Kila mtu, kila kitu kipo sawa na niko salama na ng'ara kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameninawirisha. Sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi ambayo inaendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudishiwa, wanazidi kurudisha na haki yangu nimepatiwa. Na wasihi sana, sihitaji mchango wa mtu yoyote kutoka kwa mtu yoyote yule. Yamkini kama kuna mtu alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti na kenge wote, na waahidi kuwarudieni si punde. Anasema naomba muda nishushie ujerajela na kimoeti cha baridi kwanza. Sasa CARRYMASTORY bwana amekuja hapa na kutia neno kwa kusema kwamba kumekucha, kiherehere cha kuchangisha usiyemtaka kaja. Kumekucha, kiherehere cha kuchangisha usiyemtaka kaja. Haya jamani, muanze kumtajia Nicole wabaya wake mpaka aombwe msamaha. Yakaja akasema pia kwamba anachukulia kesi kama mzaha mzaha sana, ila hiki anachokifanya atakuja kujutia mno. Angesubiri atoke kwanza ndio aanze kamdomo. Yakasema pia kwamba ndio wakome, ndio wakome, hicho ni kichambo cha mjerajela. Sasa ngoja atoke akae kwenye ile maiki yake, watajuta. Kwa sababu kwamba paka anafanya hivyo ujue tayari akasha seti. Anasema unafanya mchezo nini? Kwa sababu kwamba IQ kubwa mtu wangu. Kwa sababu kwamba hiyo sio kesi, ni kesi ya madai ambayo anaweza aidi kuwalipa kidogo kidogo kwamba ambavyo sio leo. Yakasema pia kwamba kaomba simu ya afande huyo. Yakasema pia kwamba kwani ameshashinda kesi au mimi ndio sielewi? Mtu kapewa dhamana anachamba watu, utafikiria akashinda kesi na hakimu akamwambia kuwa kuanzia sasa uko huru. Huyu vipi mdada huyo?